Sabri Zamil Almendhry.
Nasiruddin Al-Albani ni mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa katika zama hizi. Asili yake huyu bwana ni mzungu wa Albania. Albania ni nchi iko Ulaya Mashariki. Alizaliwa kule, babake alikuwa ni shekhe, mwanachuoni mkubwa. Ulipoingia ukomunisti katika nchi zile, baba yake akakimbia kule na familia yake, akatoka nchi za Ulaya akaja Damascus, Syria. Akakaa pale, mtoto wake akakulia pale, akasoma pale kwa wanawazuoni akiwemo babake. Kwa ni mzungu. Sema, mzungu tu bwana, kuharibu dini. Wazungu wako wengi katika dini humu, wanawazuoni wakubwa. Katika wanawachuoni wa Kishafi mzungu Abu al-Abbas Shihabuddin Ibn an-Naqib, mwenye kitabu cha Umdatu Salik wa Uddatu an-Nas, kitabu maarufu katika madhhabi ya Shafi. Tukisomesha hapa sisi, kitabu muhimu kabisa cha sheria ya Kiislamu. Haya tuliyotaja yote yametajwa kwenye kitabu chake. Miongoni mwa vitabu vinavyosomeshwa katika maahadi yetu hii ni kitabu cha Ibn an-Naqib Shihabuddin Ar-Rumi, mzungu. Ukisikia Rumi, mzungu. Kwa kuwa mzungu, kuwa Mturuki, kuwa Mhindi, hii haimaanishi kwamba wewe sio Muislamu. Uislamu ulifika kule, ulifika Cyprus mapema kabisa katika zama za kina Muawiya bin Abi Sufyan, ndiye aliyepeleka manuari ya Kiislamu ikaingia Cyprus, ikaenda Vienna, Namsa. Uislamu ukazichukua nchi zile mapema kabisa, mpaka ilipokuja dola ya Ottoman, ad-Dawla al-Uthmaniyya, ikazichukua nchi zote zile zikawa ziko chini ya utawala wa Kiislamu. Pametoka wanawazuoni wengi wazungu. Hata huko Spain tunaposema kwa Andalus, wanawachuoni wengi wametoka katika karne nyingi wa kizungu, wameandika kwenye fani mbalimbali za Kiislamu, tafsiri za Qur'an, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa Waislamu. Hivyo hivyo katika Amazigh, Misri na nchi nyingine, Wahindi walikuwepo wanawazuoni wakubwa wakubwa. Mwanachuoni mwenye kitabu Fathul Muin Al-Milibari, Muhindi. Sasa usimtuhumu mtu, kwanza yule mzungu tu, na wewe Mwafrika tu, alafu mbantu wahid, kwa hiyo ndio sio Muislamu bwana. Hii haimaanishi sisi tumeshavunja misingi ya ukabila na umiji na vitu kama hivi havipo kwetu. Tunaangalia dini ya mtu. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala ajamiyyin ala arabi. Hakuna ubora huo kwamba Mwajemi asiyekuwa Mwarabu ni mbora kuliko Mwarabu au Mwarabu ni mbora kuliko Mwajemi. Hakuna kitu hicho. Mwenye fikra hizo ni mtumwa, mtumwa wa mawazo na fikra. Hizbi mutaassib, hana mwelekeo mtu huyo. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ni mwanachuoni mkubwa katika wachuoni wa zama hizi na ameacha athari kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Pamoja na kwamba masufi, mahizbi na watu mbalimbali wanamtukana sana, lakini hiyo haijalishi kwamba yeye si mwanachuoni. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ni katika wanazuoni wetu wakubwa, ameacha athari kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu kwa uandishi wake na usomeshaji wake wa ilmu na tazkia nyingi za wanawazuoni kumpasisha kwamba ni mwanawazuoni. Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i Al-Yamani, Sheikh Muqbil katika wanawazuoni wa Yemen, wanawazuoni wakubwa katika ulimwengu wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Amesoma Makka, amesoma Madina, amerudi kwao, amefanya kazi kubwa sana rahmatullahi ta'ala alayhi. Wanawazuoni mwingine Sheikh Muhammad bin Ali Al-Jami, Muethiopia huyo asili yake, katika wanawazuoni maulama wakubwa, amesomesha katika chuo kikuu cha Madina, amesomesha katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanawazuoni wanamtambua kwa ilmu yake. Kina Ibn Baz na wengine wamtaja kama ni katika wanawazuoni, wako wengi. Kuna Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahullah ta'ala, kwa muda mrefu, miaka mingi amesomesha katika chuo kikuu cha Madina, amesomesha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muqbil tumepata bahati sisi, Allah amejalia tumesoma kwake kwa kipindi fulani. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi tumekaa chini yake kusoma kwa kipindi fulani. Katika wanawazuoni amesomesha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingi, mpaka amekuwa mtu mzima kiasi ambacho sasa basi kaacha kusomesha, amesimama tu, yuko nyumbani kwake, anakuja msikitini kuswali na kurudi, yuko Madina. Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala Alikuwa ni mwalimu katika chuo kikuu cha Madina, ameandika, amesomesha kwa muda mrefu, akahamia Maka, akarudi tena Madina. Wanawazuoni wanamtaja na kumuelezea kwa kheri na kumsifu kuwa ni mwanawachuoni, na wengineo kina Sheikh Saleh Al-Fauzani ambaye sasa ndiyo mufti mkuu wa Saudi Arabia. Katika vitabu bora alivyoviandika, andika vitabu vingi, lakini kitabu chake bora kabisa alichokiandika kinachoonyesha upeo mkubwa wa maarifa yake ni kitabu ambacho sisi tulikisoma Jamia Islamia kama kitabu cha kimtaala pale, kitabu na kusomeshea, kitabu cha faraidh chaitwa At-Tahqiqatul Mardhiyya. Kitabu kimeandikwa katika ufundi mkubwa na mahesabu ya hali ya juu kabisa, mfumo wa hisabu mzuri kabisa. Ukiandika yeye, kilikuwa kisomeshwa Jamia Islamia katika wakati wetu, Sheikh Saleh Al-Fauzan. Sasa sio ukaona watu kachaguliwa kwa mufti ukaona kapewa tu kwa ujamaa. Watu wamesoma, wameandika, wamesomesha. Allah warehemu wote waliokufa na awasamehe, awafutie makosa yao na awahifadhi walio hai.